Kwingineko, wazee kutoka jamii ya Wabukusu wameandaa sherehe ya kubariki visu tayari kwa msimu wa kutahiri mwaka huu. Collins Shitiabai anaungana nasi moja kwa moja kwa maelezo zaidi.
Ni sherehe inaenziwa na jamii ya Wabukusu. Visu hivi huwekwa kando ya nyumba ambako tambiko hilo hufanyika almaarufu na mwima. Nyumba hii hujengwa kwa miti tofauti yenye umuhimu mkubwa kwa wapashaji tohara hao.
Ni kimila ambayo iliundwa kutoka zamani kwa wale wakubwa waliokuwako, na sisi tulitengeneza hii kimila kutoka tuliipata vile ilikuwa.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa mila na tamaduni za jamii ya Wabukusu Martin Shikuku, sherehe za mwaka huu ni za wavulana wa rika la Kikwameti la nne.
Watoto hawa ambao tunaenda sasa kutairisha ni watoto ambayo wanaitwa Bakikwameti namba 4.
Huu pia ni wakati wa kuonya wanaotekeleza kazi hii dhidi ya kujihusisha na masuala ambayo yanaweza kuathiri shughuli hii muhimu. Ili kudumisha usafi na kujiepusha na usambazaji wa magonjwa hatari, ngariba hawa wanahimizwa kutumia visu tofauti kwa kila mvulana.
Saa hizi sisi tunaenda semina, sisi naye ni madaktari. Hata kule Bungoma huwa tunaitwa kwa health center, tunatairisha watoto katika njia ya kihealth.
Wakati huo huo, wakazi wa eneo hili wameshauriwa kudumisha mila zao kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijazo. Sherehe za kuwapasha tohara vijana hawa wa Kibukusu zinatazamiwa kung'oa nanga tarehe 1 mwezi ujao. Aidha, wazee kutoka jamii ya Wabukusu wamewataka ngariba kutowalazimisha watu wasiokuwa kutoka jamii hii katika tohara. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.